Mpaka hivi leo kuna watu wanaojiuliza, mbona bajenerali Sikatenda banafungwa? Mbona bajenerali Aochi na bengine banafungwa bamtopeke? Eske kweli selon mwe na akili yenu mwe bote Babembe ama sie bote Babembe tunaitika kama banafunga Generali Sikatenda na Generali Aochi na bengine bote banabafunga ni kwa sababu balikuwa banaongea na Joseph Kabila? Jibu hapana, ni vya uongo. Wanafunga wale wazee ni kwa sababu ya réunion de 40 jours wa New York. Mie naenda kudénoncer hii maneno wazi, naenda kudénoncer hii maneno wazi. Bana bafunga juu ya réunion de 40 jours wa New York. Mbele ya nani? Mbele ya Laurent Kabila kutawala nchi. Tulisikilizana, bo batatawala na sie tutatawala. Alors Kabila mdogo anatawala, Kabila mkubwa anatawala, anatuua kumadaraka sababu ya siasa ya Bakatange ya bwana John Numbi, bote balikuwa mwayo. Sie tunauawa pale Katanga Lubumbashi, tunauawa Katanga pale Lubumbashi. Mairizi yetu ililunguziwa masiku bila kulungula, mburieti mbili yote ya mairizi, alafu banafungwa kumasima, batoto banaanza kufa ovyo. John Numbi angali mpaka leo hayaenda fasi, hayakufa, iko hako John Numbi. Inakuja kuonekana hapana, inakuja kuonekana hapana. Kitu kenye kiko hapa, Batusi nabo batawale, Babembe bakafanya intervention, Batusi bakatawala madaraka, Batusi bakatawala madaraka wapi? Kongo walitawala. Kisha wao kutawala ikaonekana hapana, kumbe Babembe nabo bapewe inchi hii. Njo dossier yenye natuma ba général Sikatenda banafungwa Kinshasa. Mnafuata bien? Hii njo dossier yenye natuma ba général Sikatenda banafungwa Kinshasa. Haiko aseme banafungwa Kinshasa juu ya dossier ya kusema no tubafunge Kinshasa sababu ile yote quatre généraux kama na bengine ba colonel banani abo bote bote ni ba M23, eh? Ye huyu Kabila mtoto gisi alitufanya, tunasahabu, tunakosa kujua ile, eh? Si bana bafunga juu kusema aseme no tubafunge pour que banaanza fanya madéclaration bapewe ugenerale yabo. Général wa mwisho kufa mubabembe, na kama sikudanganyika ni général Alonda. Akukuwa mu réunion de 40 jours wa New York, alikuwa angali Itombwe. Wa mwisho kufa amo mubenyewe alikuwa mu réunion de 40 jours wa New York alikuwa ni nani? Général Lukumbilo. Unaona, habapendi kutupashia madaraka gisi tulisikilizana. Eske si hatukuwa ba mercenaire wakati wa AFDL? Si tulikuwa ba mercenaire, inchi ilikuwa ni yetu, eh? Ile yote Babembe mukwe muna nani, mukwe munaitumikie hesabu, mukwe munaitumikie hesabu, na kila mwenye anajua aseme no, yeye atakuwa hivi, tutakuwa batumwa wa Banyarwanda miaka. Ukipenda uikale kimya, ukipenda uongee, utakuwa mtumwa miaka. Sie bote na sie benye tuko ku diaspora, siku moja tutashika silaha, na benye biko Kongo siku moja bote batashika silaha, batu bote bataamua biloze bishake bishambuke. Unaona, na Babembe banakuwaka banainua mutu moya moya. Mzee Yakutumba angali pale hayaenda fasi, mwe bote mumusapoti. Kama ni bulozi mukongole bulozi mumupe. Ndo nguvu ya asili yetu. Asili ya Waafrika ni uchawi. Asili ya Waafrika ni uchawi, na uchawi ndio nguvu yetu sisi, na Mungu anaibariki. Ukiitumikisha katika njia mbaya, pale inaonekana ni maasi. Ukiitumikisha katika njia ya kutetea haki, pale ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mumusapoti kwanza mzee Yakobo, eh? Na kisha kuona balisha pana est ya Kongo, bakaona hapana, tutafanyaye? Kumbe mufunge bagenerale bote bakibembe, mubafunge na bakolonele mubafunge. Sababu gani? Mukisha bafunga Hakuna mtu mwenye atasimama kuambia Bubembe aseme musimame munawe mai saa vile gisi baliambiaka wakati wa nani, wakati wa huyu nani, wakati baliambiaka nani mwene Malongo anaambia Babembe banawe mai. Kwa hiyo Babembe abataramuka na tutapita kiurahisi rahisi tu. Banasababu kama ava mzee general mzee dunia hayaenda Bukavu, kulibakia kunateuliwa kijana huku. General Amuri William Yakutumba akatoshiwa mkijeshi akaingia mukulinda nchi na mpaka leo anaendelea kulinda nchi. Sasa ile yote ule mtu mnaweza kosa kumsapoti kinini? Juu ya nini mkose kumsapoti? Benye biko banamupa nguvu ni badogo, mwe bote Babembe, yoyote mwenye iko na bulozi atoshe bulozi yake amupashie Yakutumba. Atowe mchango, tufanye sikukuu ya matawi kama vile Yesu alivyofanyiwa sikukuu ya matawi wakati aliingia kwa Yerusalema. Tufanye sikukuu ya matawi, apewe nguvu za ajabu. Hitler d'Alema alikuwa na nguvu gani? Hitler d'Alema alikuwa na nguvu za tai. Hitler d'Alema alikuwa na nguvu za tai. Nguvu za tai alizitoa wapi? Si alipewa nazo kwabo Alemani ili aweze kuconquérir monde. Mwenye alimushinda ni nani? Mwenye alimushinda ni Mubembe, ndo mwenye alimushinda Hitler d'Alema. Ndo mwenye alimushinda Hitler d'Alema. Mwenye alimushinda ni Mubembe, ndo mwenye alimushinda. Alimushinda sababu Mbembe anatumika na nguvu za chui. Chui inatembea nani, eagle inatembea angani, lakini mwisho wa saa inashuka chini ikule, na wakati inashuka inashikwa na chui na inakufa. Kwa hiyo kenye nitapenda kusema ni nini? Kenye nitapenda kusema kama Babembe musimame, Babembe musimame, Babembe musimame, mukongole uwezo, tufanye sikukuu ya matawi kama gisi Yesu alivyofanyiwa kwao Nazareti, kama vile gisi Yesu alivyofanyiwa kwao Yerusalema wakati aliingia na akasema hakuna jiwe litakaloikaa juu ya jiwe lingine. Ndio gisi Babembe banapashwa fanya. Kila Mubembe kwenye iko asikie, tufanye sikukuu ya matawi. Tuna uwezo kupita makabila yote ya Afrika. Haiko vitu vya kuficha tofauti na hiki kienjili cha Yesu Kristo kenye mnatubebea juu ya kupata makuta. Si commerce tu, muko nini? Na ba prophète noire, na ba prophète blanc, na ba prophète noire, na ba prophète sijue banani, na ba rose croix benye banajiingiza bona nao banakuwa ba prophète. Bote ni bo marionnettes tu benye abayue kenye biko banaingilia mwakyo. Anamaliza watoto, anamaliza bayukuru kutoa sadaka kwenye hakuna msaada. Unazania mtu anaweza ambia watoto yake niko mulozi, wanaweza mfanya nini? Mtoto wako anaweza kufanya nini kama unamwambia uko mulozi? Hivyo mulozi yako nafanya vitu vya maana, sababu tuamue kutoka katika butumwa bwenye bazungu walituingiza amo. Mtu Mwafrika akionekana buchi, akionekana iko buchi kwabo anaitwa iko musazi ama mulozi. Mzungu akionekana buchi kwabo anasema ni maendeleo. Ulishaona ile bujanja ya namna gani? Si ndio ile bujanja ya maadisi ya bazee yetu ena songola hii. Babembe tuamuke. Hii yenye naniambia Babembe tuamuke. Tuamuke, tuamuke, tuamuke. Tujipiganie Afrika ipate ukombozi kupitia mikono ya wale ambao watafungua macho mbele, kuliko kwenda na mtumwa mwenye kula kidogo na wale wanaotufuga utumwa. Ni bora kwenda na watumwa wanaokuwa watumwa wote wakihangaika, sababu wanaamua kifo na uzima. Tuamue kufa sababu tupate uzima. Hakuna kupata uzima pasipo kuamua kufa. Damu za wale wa vijana wanaokufa zitasimama, zitapigana na nyinyi. Damu za mababu zenu waliokufa zitainuka, zipigane pamoja na nyinyi. Hamtakufa. Vita vinavyobakia hapa ni vita vya tatu vya ulimwengu, na mzungu anavijua. Na hivyo vita vitapiganiwa wapi? Vitapiganiwa Kongo, vitaanza mtarafa ya Fizi. Hii nasema na muretenire leo.
Nasema na muretenire leo, siko pastere, siko fulani, napata hasira sababu ya kuona lamentation ya watu wanasema juu ya nini Bitakwira anasema hiki na hiki. Bitakwira asikuye vunja batu moyo, Bitakwira asikuye mivunja moyo. Unaona, makabila yote ya Afrika, makabila yote ya Mukongo, plupart ya makabila ya mingi tulishapigana nayo sie Babembe, na yote tulipigaka. Hakuna kabila hata moya yenye iko mu territoire ya Kongo yenye sie tulipiganaka nayo bakatupiga, haikuwaki. Haikuwaki. Unaona, tulikuwa tunawania na Babembe, Babuyu tulipiganaka nabo tukabapiga. Ikaonekana aseme bale batu tunawania nabo tuache vita, tukaacha vita na mpaka leo tuko katika ushirikiano mzuri. Babuyu ni bandugu yetu, tuko nabo kiumoja. Tulipiganaka na Baluba tulibapiga. Tulipiganaka na Bakalanga tulibapiga. Tulipiganaka na Bambote tulibapiga, na leo tuko katika ushirikiano mzuri sababu tunawania nabo. Tulipiganaka na Basonge tulibapiga. Tulipiganaka na Bakusu tulibapiga. Kabila yenye tuyapiganaka nayo tu huku ni Bafulero. Bafulero tu ndo kabila yenye tuyapiganaka nayo, na hata washike silaha tunaweza pigana nao tukawapiga. Kwa hiyo makabila yote yenye naweza simama ipigane na sisi tunaweza kuipiga. Tunachoweza kenye tunaweza hitaji kusema ni hiki kama ushauri wa makabila yote, tuungane kimoja, kama vile gisi nani Eliezer Tambwe Mwamba gisi iko nasema, wako wanaona wakitupashia masilaha na mabunduki tunaweza kuwapindua katika siasa zao. Kwa hiyo wazee wa Kibembe, wanawake wa Kibembe, wanaume wa Kibembe, wa vijana wa Kibembe, tuinue uchawi, ni nguvu tosha, inaweza kutusaidia kutupiganisha. Kwa hiyo kama mkuikala chini kujikontrole, tutakuwa batumwa, tutabakililia mwa hivi vya makanisa huku tunadanganyana. Vita vyetu sio vya damu na maji, bali vita vyetu ni vya kiroho, na huku ardhi inaenda tunabakia mapasteri benye tuko colonize. Or ke benzetu Banyarwanda banaingiaka mukanisa na karashi revolver mukiuno, kubagete ya bunduki njo kwe, bagete ya bunduki njo yenye iko napiga hivi kuchongo ya bunduki iko nacheza kitarabu, na Mungu anasikia moja kwa moja. Mungu sio kiziwi, Mungu sio kipofu mpaka akose ukuona. Mfunguke macho enyi vipofu, fungueni macho, sisi vipofu tufunguke macho. Napenda kusema kwa Wahutu mzima en general, Wahutu wenye kuwa Burundi wanajua hii historia vizuri, historia ya Gahutu Remy. Gahutu Remy alikuwa ni mtu wa kwanza kuamua kufanya vita ziti ya Wahutu waweze kujitawala. Wahutu wengine wote walikuwa wako kimya, lakini Gahutu Remy aliingia mupori na kwenda kuunda vijana sababu ya kupiganisha ukombozi wa Burundi. Mtusi ndo mwenye alikuwa juu ya makabila yote. Mtusi ndio mwenye alikuwa juu ya Wahutu. Wakusukula masani ni Wahutu, wakusafisha mawese ni Wahutu, wakulima ni Wahutu, wakufanya hiki ni Wahutu, mavuno mazuri wenye kula ni Watusi. Lakini kuna siku Gahutu Remy aliamua kuanzisha vita, vita ya kwanza Buyenzi, ndo kwenye kulianza fanywa siasa ya kwanza. Kinama ikasimama, wakaamua wote kuamua kufanya vita mpaka walipokuja kusimamisha mkombozi wao Ndadaye. Walikuwa ni Wahutu, na nguvu za kutawala za Ndadaye zilitoka Kongo. Ndio sababu mnaona kudrapo yake kuko nani, kuko ndege. Kudrapo yake kuko ndege, baliweka ndege kule kudrapo ya kuku kokoriko. Kuku ikilia watu wote banalamuka. Ndo mwenye muko maisha ya mwanadamu. Kama ukupenda kufata akili ya kuku, akili yako itakuwa sawa ya nyama ya nguruwe. Kuku anajua saa ya kulala, saa ya kulamuka na saa ya usiku kuingia. Anakuambia ujitayarishe, usiku bunaingia. Ujitayarishe, usiku bunakucha. Ujitayarishe, usiku bunakucha. Kwa hiyo kama hatutaweza kusimama kama gisi Wahutu walivyojipigania Burundi, Na mpaka leo njia yote ya nani kulikuwa kungali goudron, barabara ya goudron ile ya pembeni ile ya nani ya Kamenge kama sikudanganyika, yote ilikuwa na jaa damu, wautu wanauawa 72 74 93, watu walikufa imoya ya ajabu. Mpaka leo wakati Nkurunziza anakuja kubeba tena madaraka kutoka mikono ya Watusi, na mwisho wakaandika aseme hiki kilituwaka hatutakiachaka. Kwa hiyo kama hamutaamua kufanya maamuzi wa utu, babipua munene, akili yenu kama itaingia mu mapua, haikuingia mu raisonnement yenu interne ya cerveau moteur, tutakuwa nyama muzingine. Usizanie kama unajiunga na mutusi aseme mutusi atakusapoti, mwisho wa safari utaenda kufa tu, atakuua. Upende utakufa, uache kusema utakufa. Mara ngapi hata ukipewa pesa, pesa zitakufanya nini? Unaweza kuwa na pesa na wewe unakosa amani. Unaweza kuwa na pesa na maisha yako yanahangaika. Kwa hiyo kenye nitapenda kuambia Wautu msimame, Wautu wa generale, Wautu wa Kibembe, Wautu wa Kifulero, Wautu wa Kinyarwanda, Wautu wa Kirega, Wautu, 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 Wautu wa Ingindu, Wautu, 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 Wautu. Sisi sote tunakuaga tunaowania. Hawa Watusi wanakatalaka kuoana na sie, mnajua sababu ni nini? Watusi wanakuaka wanakatala kuoana na sisi, mnajua sababu ni nini? Sababu ya mtusi kukatala kuoania na sisi ni hiki kitu kimoja tu, hatukuaki tunachangia mwanamke. Watusi wanakuaka wanachangia mwanamke, wazungu wanakuaka wanachangia mwanamke, na ndio sababu wao kwa wao wanapendana. Kwa hiyo wambote wa Watusi, wambote wa wazungu ni Watusi, na mzungu hawezi kuwa mbele nani, hawezi kuwa ngambo yako we muutu. Lakini mnapenda madaraka sana, mnapenda madaraka sana, wafanya siasa wasiokuwa na akili wa utu. Kwa hiyo mwamke, mwamshe akili zenu. Hii ndio audio yangu ya mwisho, kwa sababu akili zenu na wautu wa rozi na wautu wa shika silaha, kama hamutaungana kufanya kimoja ili muweze kujikomboa katika utumwa wa akili, kisha Mwenyezi Mungu atamibariki katika maamuzi yenu. Mungu hatumiki na watu wajinga. Mungu anatumika na watu wenye nguvu, wenye nguvu watariti ardhi. Na Mungu aliweka mipaka katika kila ardhi ya kila watu. Hata pale Rwanda sio kwa Wanyarwanda, sio pahali kwa Wanyarwanda. Wanyarwanda kwao ni kule ku desert du Sahara, njoo kwao, nchi yao ilipewa laana. Hata pale Ethiopia sio kwao, ni kuwakushi. Wakushi sio Watusi, ni Wautu. Mwamke nyinyi wa Afrika. Kwa sababu gani akili zinalala? Sie tunaishi munanimu, tunaishi mu diaspora tabu ya mingi, lakini akili zetu zinaendelea kuwa katika utumwa vile vile. Kwa hiyo Wautu mwamke, Warozi Wautu mwamke, wafanya siasa Wautu mwamke, washika silaha Wautu mwamke. Kila mtu ni wa maana mbele ya ndugu yake. Raia muutu ujua akili, hata nyinyi wa Mushi, ingawaje mfalme wa Wamushi alitoka Rwanda akakuja kutawala Kubushi. Ndio sababu wakati alikufa alikata bwanaume akatupa Rwanda, mwili ikazikiwa Kongo. Sio sababu ya kusema kama sababu mwili wake nani, yeye alitoka Rwanda, kizazi yake ilitoka Rwanda, ndio sababu ya kusema mnaweza saliti nchi yenu. Mbona wanamimaliza Bukavu? Mbona wanamaliza watu Rwanda nani Goma? Ingawaje pale kuko Bandande, bale Bandande balitoka ni Uganda, ndo kwenye balitokaka eh? Na leo ulishakuwa Mkongomani. Msizanie vita ya bazungu na Banyarwanda aseme ni ya kweli, ni ya bongo. Ni hadisi ya Le Corbeau et le Renard. Wajinga wa.